Shughuli za uopoaji wa miili zaidi zinapoendelea katika eneo la Mai Mahiu na kuongeza idadi kamili za waliofariki kuwa 51. Simulizi kamili za manusura katika mafuriko hayo zimeanza kujitokeza. Peter Waweru ambaye ni mmoja wao akisema kuwa aliweza kupoteza watoto wawili na mke wake usiku huo wakati alishtukia nyumba yao imesombwa na maji baada ya bwawa la Old Kijabe iliyojaa hadi pomoni kuvunja kingo zake.
Kuinuka kuamuka hivi kusikiliza hivi maji, nyumba ilikuwa imebomolewa, nyumba ilikuwa imebomolewa. Kufinywa kufinywa kufinywa. Nilikuwa na bibi yangu na watoto wawili wale tulikuwa nao nyumba. Sasa nikaenda nikashika hao watoto wadogo.
Waathiriwa hao ambao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha wamesema kuwa bwawa hilo lilianza kuvunja kingo zake, kwani haikuwa na mahali pema pa kuweza kupitia maji yaliyo mengi baada ya kujaa.
Wakaniambia, "Mam, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa asa ile ukuta ikanikuta.
Haikuwa inatoshea kwa mto, ilikuwa inatokezelea kwa mto ikiwa kidogo. Tuseme kwa mfano mahali unaweza piga kona, hiyo maji haikuwa inapiga kona.
Kwingineko, zaidi ya familia 150 katika kaunti ya Turkana zimeathirika kufikia sasa baada ya mto Mkawalasie kuvunja kingo zake, huku maji hayo yakiharibu mali yao na pia makazi zaidi ya 300 ikiwa lazimu wananchi hao kuhamia maeneo salama.
Hapa ndio kwangu, sina ploti kwengine tena pa kwenda. Mimi kabisa naomba serikali nisaidie, cause sijui penye nitaenda sai.
Nyumba imeanguka, mbuzi ile kike yote alienda napoteza.
Matukio haya yameshuhudiwa katika kaunti mbalimbali humu nchini zikiwemo Machakos, Nairobi, Kirinyaga, Tana River, Garissa miongoni mwa nyingine, huku serikali na viongozi mbalimbali wakiendelea kuwasihi wananchi kujiepusha na athari za mvua nyingi na hasa kuvukia maeneo yaliyofurika. Fredrick Wambua, Undugu TV.